Msikilizaji wangu, nakukaribisha tena na nakushukuru pia kwa sababu tuko katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi nzuri itoyo Asali Haitiwi Kidole. Na pia nichukue nafasi msikilizaji kutaka radhi pia ambao ulikuwa nami tangu mwanzo wa simulizi mpaka hapa mwisho tulipofikia. Tunapoenda kufikia mara baada ya kukamilisha episode hii ya 7 ya msimu wa pili. Imekuwa simulizi ambayo imechelewa sana tofauti na simulizi nyingine zote ambazo zinakuwepo hapa Simulizi Mix, lakini hiyo imetokea pia kwenye simulizi ya Watoto wa Mwisho, lakini pia simulizi ya Gubu la Urithi, kama nilivyokuwa nimewajuza katika moja ya episode ya simulizi hii kwamba simulizi yetu imekuwa na changamoto ambayo iko nje ya uwezo wetu sisi hapa Simulizi Mix, ndio maana limetokea lililotokea. Lakini natumai kwamba umeburudika na kuelimika pia na simulizi yetu. Tumefika mwisho kama nilikuwa nimeahidi kwamba tutafika mwisho wa simulizi hizi. Na hata hizo nyingine pia tutafika mwisho wake pia, kama simulizi zote tunazokuwa tunafika mwisho kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini nakushukuru kwa uvumilivu wako na kuwa nami ndani ya SMX App, ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp 0677062012. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine na nyingi tu kutoka hapa Simulizi Mix. Tutakuwa na simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Suspension of Love, yani kusimamishwa kwa upendo, iliyotungwa na Bwana Heli Mpili Mwite Silent Killer Heri Souza, aliyetunga simulizi ya Bora Nife Bora Ungesema Brother, aliyetunga simulizi ya If I Die, yani kama nikifa, akatunga simulizi nyingine nyingi kweli kweli. Lakini leo hii msikilizaji, tutakuwa naye katika simulizi hiyo inaitwa Suspension of Love, yani kusimamishwa kwa upendo. Itakuwa simulizi itakayoendelea mara baada ya kumaliza simulizi, lakini upande wa pili kutoka Bwana Hansi Masli kuna simulizi inayokwenda kwa jina la Siri za Familia. Ni simulizi moja tamu kama hii hapa ya Asali Haitiwi Kidole, simulizi ya maisha tu. Kama hivyo ndivyo unaweza kuipata simulizi ya Asali Haitiwi Kidole. Basi tumalizie simulizi yetu msikilizaji, na katika kukumbusha tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, narudi nyuma kidogo, nyuma parefu kidogo, kwa sababu napenda sana kumsoma Idi Kiparago ama kumsimulia Idi Kiparago. Na tulikuwa tumeishia siku ambayo ilikuwa ni Jumanne, ambayo ilikuwa ngumu sana kwa huyu jamaa wetu kuitwa Idi, ambaye alitoka nyumbani kwa Aziza akaenda nyumbani moja kwa moja nyumbani kwake ambako hakuweza kukaa hata dakika 10, akaona hapamfai, akaamua kwenda zake dukani kwake. Kule dukani alifungua duka na kukaa pale dukani mpaka saa 9. Muda wote alikuwa anawaza juu ya kile kinachoendelea. Idi anawaza kuhusu mke wake Ashura ambaye jana usiku alimsikia kwa masikio yake akimsimanga kwa kutokuweza kula kitumbua, akimwita kibogoyo mwenye tamaa ya mfupa ili hali hata maini hawezi kuyala. Bora hata angelikuwa ni mwanaume mwingine. Yaani amerudiana na Shabani. Akalalamika Idi ambaye akaona kama vile anaonewa na Ashura kwamba hakumfanyia jambo baya kiasi cha kumwadhibu kiasi kile. Alafu wanapokea simu makusudi kabisa na kuongea maneno kama yale ili waniumize, najua tu kwamba ananilipizia. Anaendelea kujilalamisha Idi ambaye kwa hakika dunia alikuwa anaiona fupi sana. Lakini wakati huo huo anakumbuka kuhusu mke wake Shani ambaye alikuwa ameomba talaka mara moja kwa kudai hayo hayo ya kutokupewa dudu. Mbona wanawake wanakuwa malaya sana? Yaani hawajiheshimu kabisa. Unawezaje kudai kuto? Anajisemea Idi ambaye alikuwa anajiona yupo sahihi kabisa. Ila nakumbuka jinsi Shani alipokuwa amemgeuka ghafla na kuwa mkali. Hata alipokuwa ameenda nyumbani kwake na kuungwa mkono na kila mmoja kiasi cha yeye kulazimika kutoa talaka mara moja. Bora Radhia kuwa na tabia ya Ise. Anajisemea Idi ambaye sasa mawazo yake yanahamia kwa Radhia. Yule nilimfukuza mwenyewe. Bora ningekaa naye mpaka mwisho maana angenivumilia tu yule. Anawaza Idi ambaye anakumbuka jinsi alivyomnyanyasa na kumsimanga Radhia kabla ya kumtaliki wakati ule. Nitafanya juu chini nimpate Radhia, na nikimpata tu simwachi tena. Anajisemea Idi ambaye anafahamu kwamba Radhia ana mchumba na tayari ana ujauzito wa mwanaume huyo. Idi anawaza mambo mengi mpaka anapopata wazo. Tukatumisha hapo msikilizaji, wakati bwana Idi Kiparago alikuwa amepata wazo. Mtunzi wa simulizi yetu ni Edgar Mbogo, director na kusimulia. Kama nilivyokujuza kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa nyingine mpya unakuwa unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Android application SMX app inapatikana Play Store, huko kuna simulizi nyingi kibao. WhatsApp ni 0677062012. Acha burudani iendelee. Tena ngoja nitengeneze fumanizi ili niwashike ugoni kisha niwatoze fidia kubwa sana na Ashura simwachi. Anawaza Idi ambaye sasa anaanza kuwaza namna ya kuwashika ugoni Shabani na Ashura. Wakati anaendelea kupanga namna ya kuweka mtego wa fumanizi, mara kama amesikia simu yake inaita. Idi anahisi kwamba ni Ashura ndiye alikuwa anapiga baada ya kugundua kwamba jana alikuwa amepokea simu kwa bahati mbaya. Idi anachukua simu juu ya meza na kutazama na kuta mpigaji ni babake mzazi, yani mzee Hasani Kiparago. Idi anatabasamu. Yes, mzee Kiparago huyo, sasa mambo yanakaa sawa kabisa, hajawahi kushindwa mzee wangu. Anajisemea bwana Idi kabla hajapokea simu.
Asalamu alaykum baba. Anasalimia Idi kwa sauti iliyokuwa imechangamka sana. Alaykum salaam. Habari za huko mjini Magharibi? Anaitikia mzee Kiparago. Salama tu mzee. Ilikuwa ni kupigia simu sasa hivi bwana, hata umepiga mwenyewe. Alisema Idi na kumfanya babake acheke kidogo. Hujawahi kuteleka kijana wangu. Yote tutaongea jioni, najiandaa kuja huko. Alisikika mzee Kiparago kutoka upande wa pili wa simu. Ni kama kuna kitu alikuwa anafahamu, japo Idi alizania kwamba babake yupo tayari kumuunga mkono kwa jambo atakalomweleza. Sawa basi nakusubiri, akasema Idi kwa sauti yenye furaha, akijua kwamba jambo lake linaenda kufanikiwa, huku akipanga kumshikisha babake kuhusu kumpata Radhia. Basi bwana, Midai Siwema ambaye toka asubuhi alikuwa anashinda chumbani kwake akiletewa chakula na dogo zake huko huko chumbani, muda wote akilala juu ya kitanda kikubwa cha kisasa na kutazama TV kubwa kwenye kuta ya chumba kile. Kichwani mwake alikuwa ametawaliwa na mawazo juu ya kile kilichomtokea kutokana na chuki zake zisizokuwa na msingi kwa mdogo wake Radhia. Siwema anatazama kitanda alicholalia, kitanda ambacho hakuwahi kufikiria hata kukinunua katika maisha yake, lakini anakumbuka kwamba ni sababu ya uwezo wa kifedha alioupata babake Mzee Makame kwa kupitia mchumba wa mdogo wake Radhia. Sio hivyo tu, Siwema anagundua kwamba kila anachokiona mle ndani ni kwa sababu ya Radhia kufahamiana na Edgar na kuanza mahusiano ambayo pia ilimsaidia tena mwenye kurudi kazini haraka. Hivi ningelikuwa mtu wa kawaida ningetibiwa kwa haraka kweli? Anawaza Siwema akijiuliza kwa zile huduma alizopewa na gharama zilizotumika kutibiwa uchizi wake zingepatikanaje endapo kama angelikuwa na maisha ya zamani. Kwa Siwema anagundua kwamba Radhia amecheza sehemu kubwa sana katika mafanikio yake na kwa familia nzima, maana hata saizi wadogo zake na mtoto wake Hadija wanaishi kifahari sana kwa sababu ikiwa ni huyo Radhia. Sasa kwa nini yeye anamchukia Radhia na ndugu zake? Maana kila anapojaribu kutafuta kosa alilokuwa anatendewa na Radhia hakuweza kupata hata kosa moja ambalo aliwahi kutendwa na mdogo wake huyo, zaidi ya kwamba Siwema anapoendelea kuwaza na kukumbuka mambo mengi sana, ikiwa jinsi mama yao, yani mke mkubwa Mzee Makame, anavyochochea chuki, kuanzisha ugomvi na masimango ya mara kwa mara juu ya Radhia. Hapo Siwema anagundua kwamba hakuwa na sababu yoyote ya kumchukia Radhia wala wadogo zake, ila ni wivu tu wa kijinga uliokuwa umeungwa mkono na mamake na kuambukiza wadogo zake pia. Siwema nakumbuka pia jinsi alivyokuwa amegiribiwa na Idi na kushawishika mara kadhaa kwenda kumfitini mdogo wake huku akiwa na mtuhumu kwamba ni malaya anayeaibisha familia, wakati yeye mwenyewe yake makubwa yalikuwa anafukuta na yakaja kubebwa na Radhia huyu huyu ambaye aliamini kamrejeshea heshima yake. Yaani Idi ananishika akili na kunifanya nimchukie mdogo wangu, na mimi nakubali kumsikiliza. Anaweza sema ambaye anajikuta akiwa anaumia sana moyoni mwake na kutamani siku zirudi nyuma ili arekebishe makosa yake. Masaa akatilika huku Idi akiwa anasubiri kwa hamu kukutana na babake, kwa maana aliona kuwa kila kitu kinaenda kuwa sawa. Huku anaenda kuwashikisha adabu akina Ashura na Shabani, huku akiwa anapania kwamba hatothubutu kumwacha Ashura, maana kufanya hivyo ni kumpa Shabani ushindi. Saa 12 za jioni mjini Magharibi, Idi tayari alikuwa ameshafunga duka lake la vifaa vilivyotumika, akaamua kuelekea Forodhani akanunue chakula, maana alijua fika kwamba nyumbani hapakuwa na mtu wa kupika chakula. Idi anaacha baskeli nje ya duka lake na kuanza kutembea taratibu kuelekea Forodhani ambako alitumia dakika kama 10 tu mpaka kufika eneo la wazi lenye raia ambao walikuwa wanapunga upepo, huku akiwa anafurahia vitafunwa na vinywaji mbalimbali vya asili ya kisiwa hiki vilivyouzwa na wafanyabiashara mbalimbali waliokuwepo eneo hili. Idi anaona watu waliokaa au kutembea wawili wawili, kwa maana ya kwamba mke na mume. Idi anavutiwa nao, huku waliomvutia zaidi ni mke na mume waliokuwa wakitembea taratibu kuja upande aliokuwepo yeye, huku akiwa wameshikana mikono wanacheka na kutaniana. Japo ilikuwa mbali kidogo na ule mchanganyiko wa watu waliokuwepo eneo lile, lakini aliweza kuwaona wapendanao wale ambao walionekanika kuwa kwenye furaha sana. Ijapokuwa umbali ule ulimfanya asitambue sura za wapendanao wale. Muonekano wa wawili wale ulimfanya Idi aanze kuwakumbuka wake zake, yani mmoja baada ya mwingine, akifananisha ambaye anaweza kuendana naye vile. Kwa Ashura aliona hapana, maana alijikuta ameshamchukia ghafla kutokana na mambo aliyokuwa ameyasikia jana usiku akiyatamka kwa kinywa chake mwenyewe. Lakini pia Idi alipokuwa amemkumbuka Shani, huyo ndo hafai kabisa, anapenda sana kutua kila wakati. Anajisema Idi ambaye sasa anasogelea mmoja kati ya banda la urojo na kusimama hapo. Wakati huo Idi alikuwa anawaza kuhusu Radhia. Sijui kwa nini nilimwacha. Yeye ndo angefaa kuzurura naye huku Forodhani. Anajisemea Idi, na wakati huo kuna sauti ambayo ilikuwa inapita masikioni mwake kutokea mita chache. Kwa hiyo lazima nikajifungulie mbogo lendi. Ilikuwa ni sauti nzuri sana ya kike yenye kujidekeza kweli kweli. Sauti ambayo aliitambua mara moja.
Inageuka haraka na kutazama liko limetokea sauti. Anamuona mwanamke mrembo na mzuri kweli kweli ambaye usingezania kuwa alikuwa ni chotara, ila ungesema kwamba ni Mwarabu kamili. Aliyekuwa ameongozana na mwanaume fulani mrefu mweusi wa maji ya kunde, mrefu kiasi, aliyetanuka kifua kwa ajili ya mazoezi. Huyu ni Radhia bwana, aliyekuwa na mpenzi wake. Idi anashuhudia nyuso za furaha usoni mwa wawili hao. Roho inamuuma sana. Anawatizama kwa sekunde kadhaa akisahau alichokuwa amekuja kukifanya mara pale. Yeah, ni sehemu ambayo tutaishi kwa muda mrefu sana. Maana hata atasoma huko kuanzia awali mpaka chuo. Anasema yule mwanaume. Kwani huko ni kuzuri sana eh? Anauliza Radhia huku anajiegemeza begani kwa mpenzi wake. Idi roho inazidi kumuuma. Anawaza nini cha kufanya ili awatenganishe wawili hawa? Maana ameshasikia kwamba wanaenda kuishi Mbogoland. Nadhani utajionea mwenyewe kesho kutwa ukifika huko. Halafu wewe ndio ambaye utaniambia kama ni kuzuri au la. Maneno hayo yanazidi kumuumiza Idi ambaye anawashuhudia Radhia na Edgar wakiwa wanatembea kuelekea njia ya kutokea. Idi ananunua urojo kwa haraka kisha anaanza kutembea kwa haraka kuwafuata kule kule walikoelekea. Kichwani mwake anapanga kuhakikisha kwamba anawaharibia mapenzi hawa kwa kuwagombanisha kisha waachane kabisa. Idi anatembea kwa haraka haraka akiwa anawafuata wawili hao ambao walikuwa wameshamwacha kwa mwendo mrefu sana akielekea upande wa maegesho ya magari nje ya viwanja vya Forodhani, usawa wa haya majengo makongwe. Idi anapokuwa amekaribia anapunguza mwendo akisubiri watoke eneo lile lenye watu wengi ili aweze kulianzisha zengo aliloona kwamba linaweza kusababisha mvurugano kwa wawili hao na kuachana kabisa. Idi anawafuata akina Radhia mpaka wanapotoka nje kabisa na kuelekea kwenye maegesho ya magari ambapo palikuwa na magari machache yakizidiwa na Vespa ambazo zilionekana kuwa nyingi sana. Idi hakuwapa nafasi wakina Radhia kufungua milango ya gari lao. Asalamu alaykum Radhia. Alisalimia Idi kwa sauti ya uchangamfu wa hali ya juu sana na kuwafanya kina Radhia na Edgar kushtuka kugeuka kumtazama msalimiaji. Radhia anamuona Idi anashtuka kweli kweli. Alaykum salam, habari yako? Anasalimia Radhia kwa sauti ya wasiwasi na mashaka kidogo. Habari yangu haiwezi kuwa njema wakati upo kimya namna hii, anasema Idi kwa sauti ile ile ya uchangamfu. Edgar anamtazama Idi kwa sekunde chache kabla hajaamua kuendelea na hamsini zake kwa kufungua mlango wa gari kwa remote, huku Radhia akionekana kuzidiwa na wasiwasi. Ni wazi alikuwa akijiuliza alichofuatwa na Idi pale ni nini. Kimya kivipi Idi? Mbona sikuelewi, kwani kuna maongezi kati yetu? Anauliza Radhia kwa sauti yenye mshangao huku Edgar akiwa amesimama karibu na mlango wa mbele upande wa abiria. Ah, jamani mke wangu Radhia. Bado una hasira na mimi? Lakini sishangae mara nyingi ujauzito unamkataa mume. Alisema Idi akijitabasamusha na macho akiwa ameelekeza kwa Radhia. Radhia anamtazama Edgar kwa macho yenye wasiwasi, ambaye pia alikuwa anamtazama Radhia kwa macho ya mshangao. Radhia anamtazama Idi. Sijakuelewa Idi, una maana gani kusema hivyo? Anauliza Radhia kwa sauti ya mshangao na wasiwasi. Idi anamtazama Edgar kwa macho ya wizi, anamuona akiwa amemtolea macho Radhia. Usingezania kwamba wawili hawa ndio wale ambao walikuwa wakitembea pamoja kwa kushikana mikono huku akiwa anaongea na kucheka kwa furaha. Idi akaona kwamba hii ndio mida ya kubomoa penzi la wawili hao. Basi usijali mama, nitaka kujua tu unaendeleaje, maana natoka unajulisha na mimba kuniambia unaendeleaje. Alisema Idi kwa akiwa anatizama kwa awamu wawili hawa, ambapo alimuona Radhia akiwa anamgeukia Edgar huku uso wake ukianza kujikunja kunja tayari kwa kuangua kilio. Huku Edgar akimtazama Radhia kwa macho ya mshangao kama vile mtu aliyekuwa anafanya jambo la ajabu. Kwa hiyo Radhia, inabidi nielewe kwamba ujauzito ni wa huyu mume wa zamani na ninachotaka ukifanya ni kuachana na wewe, si ndio? Anauliza Edgar huku akiwa anamtazama Radhia. Radhia anaonekana wazi kutaka kulia maana hakuelewa Edgar yupo katika hali gani. Na kwa nini leo hii amekuwa mwepesi wa kumwamini Idi wakati siku zote waga anakuwaga mgumu sana kukubali njama zaidi. Amefanyia ushirikina. Kama sivyo basi amepata sababu ya kumwacha baada ya kuchoshwa na vituko vya ndugu zake. Idi alihisi kwamba Radhia atachelewa kujibu swali hilo, hivyo akaamua kumsaidia kujibu yeye. Sidhani kama utakubali kulea mimba ya mwanaume mwingine. Isitoshe kwambia kwamba wewe ni mke wangu, wewe hukutaka kusikia. Alisema Idi kwa sauti yenye uchochezi. Radhia anahisi mwisho wa furaha na mpenzi moto moto ndio umeshafika tayari. Radhia anamtizama Edgar kwa macho ya kukata tamaa kabisa, anamuona Edgar anamtizama yeye kwa macho makavu kweli kweli. Kuanzia sasa hivi mimi nawe basi, rudi kwa mmeo. Radhia alisikia maneno hayo makali yakitoka kwa Edgar kwa sauti tulivu ya taratibu. Ilimfanya Idi achie tabasamu pana la furaha. Radhia kabla hajapata jibu la kumueleza Edgar akamwona Edgar akiwa anacheka kidogo kana mtazama Idi. Kwa hiyo bro, si ulitaka niseme hivi, si ndio? Je, unadhani ni rahisi kwangu kumwacha mwanamke ninayempenda? Radhia anasikia Edgar akimuuliza Idi. Radhia anamtazama Edgar ambaye anaonekana akiwa kwenye uso tulivu kabisa wenye tabasamu. Unazidi kuwa na mwanamke mwenye mimba ya mwanaume mwingine. Unadhani kwamba anakupenda huyu? Ye anafuata magari na fedha tu kwako.
Anapayuka Idi huku akiwa anaonyesha wazi kupandwa na hasira, huku Radhia mwenyewe akiwa analipukwa na furaha moyoni mwake. Mpaka hapo Radhia akaona haitakuwa vyema kuendelea kulea jambo hili. Idi, umefanya yote mpaka ushirikina. Ukaona itoshi, sasa unaamua kuja mwenyewe hapo. Unawezaje kunipa ujauzito mimi ikiwa unashindwa kumpatia mimba mwanamke unaishi naye ndani, mpaka naenda kuzaa na mpenzi wake wa zamani watoto watatu? Alisema Radhia kwa sauti ilikuwa imejaa hasira na jazba. Hakika sio Edgar peke yake, hata Idi licha ya kukaa na Radhia kwa miaka miwili, lakini hakuwahi kumuona akiwa katika hali kama hii. Idi anashangaa kwa kusikia Radhia amesema hivyo. Anajiuliza Radhia amejua vipi swala hili? Ina maana we mshenzi ulikuwa unafahamu upuuzi anaofanya mwenzio na ukakaa kimya? Anasema Idi kwa sauti yenye hasira ya hali ya juu sana, huku akiwa anainua mkono wake na kushusha kwa kasi usawa uso wa Radhia ambaye hakuwa na namna zaidi ya kusubiri kinachofuata. Ukweli ni kwamba Idi hakupewa nafasi ya kumalizia kufanya alichokusudia. Matale shtuka mkono wake ukiwa umedakwa juu kwa juu na kubanwa kwa mkono wenye nguvu kweli kweli. Idi anamtazama Edgar ambaye kiukweli alitumia wepesi wa hali ya juu sana kudaka mkono wa kijana Idi ambaye hakukubali kushindwa, akarusha konde la mkono wa kushoto akumpiga Edgar, lakini hakufanikiwa. Mandhari Edgar alikuwa ameshauona mkono huo dhaifu wa Idi ukija kishavuni mwake na yeye kuukwepa kirahisi mno, huku bado akiwa ameushikilia mkono wa kijana huyo. Edgar anamzungusha Idi mkono wake na kubana kwa nyuma kiasi kwamba Idi hakuweza hata kujitikisa. Nasema niache nimfundishe umalaya. Nasema niache nimfundishe umalaya, alisema Idi ambaye mwanzo hakujua neno malaya limemchukiza kiasi gani Edgar, ambapo alikuja kugundua hilo baada ya kujikuta akipigwa kofi moja zito la shavu lililomyumbisha kwa nguvu. Kama sio kushikwa na Edgar alikuwa anaenda chini moja kwa moja. Mpuzi mkubwa. Usithubutu tena kumuita mke wangu malaya, alisema Edgar huku akiwa anafyatua miguu yote miwili ya Idi kwa kumpiga na mguu wake kiasi cha Idi kujikuta kitupwa juu na kuanguka chini kama furushi la pamba, huku akijibamiza kiuno chake ardhini. Yala, nakufa mie, alipiga kelele Idi huku akiwa amelala chini. Radhia naye kama amemsogelea. Mshenzi wewe na ukome, alisema Radhia huku anamzabua teke la usoni mume wake huyo wa zamani ambaye alisikilizia maumivu ya shavu lake la kulia ambalo lilikuwa limepata dhoruba la teke la mke wake wa zamani. Idi anashindwa kuinuka na kubakia amelala pale pale chini, akimshuhudia Edgar akimfungulia mlango mke wake ambaye anaingia ndani ya gari yake, na anaingia kwenye gari kisha wanaondoka zao kuelekea upande wa darajani na kutokomea kwenye barabara ya majengo ya kale maarufu kama Ngome Kongwe. Idi anajiinua taratibu kutoka chini kisha anaanza kutembea kuelekea darajani. Maumivu makali ya kiuno, moyo unamsokota kwa wivu na maumivu ya mambo ambayo yanamtokea. Anawaza kwa uchungu lakini hapati jibu la nini cha kufanya. Maana Radhia anaonekanika wazi kuzama mazima kwenye penzi la Edgar ambaye pia anampenda kupita kiasi mwanamke huyo. Ala. Nyumbani kwa Mzee Makame mida ya saa 2 za usiku, Mzee Makame mwenyewe alikuwa sebuleni pamoja na wake zake wote wawili na watoto wake watatu wa kike, yani Siwema, Mariam na Zuhura. Mzee Makame anaonekana wazi kwamba ni mwenye utulivu uliopitiliza. Ni wazi alikuwa na maongezi nao, maana kila mmoja alikuwa amekaa kwa utulivu kusubiri kusikia kitakachoongelewa. Nimewaita hapa, kuna jambo nimekusudia kuongea na nyie, alisema Mzee Abed Al Makame, ambaye kiukweli utulivu wake wa leo ulikuwa unazidi ule wa siku zote, huku wanafamilia wake wakiwa wanamsikiliza kwa umakini. Wakati wa Siwema akiwa na wazo moyoni mwake na kuhisi kwamba leo tena anasemwa yeye kwa tukio la jana. Ukweli mnatakiwa kubadilika na kupendana nyewe wenyewe kama ndugu. Hebu oneni tukio kama lile la jana, kama sio kuwaiwa kina Radhia pale hospitalini na kushauriana na wauguzi wampeleke Siwema kwa mganga wake, singelikuwa ni aibu kubwa sana kwa familia nzima, anaeleza Mzee Makame huko wanafamilia wakiwa wanaendelea kumsikiliza. Daima ukiendekeza wivu wa kijinga utajikuta kunafanya mambo ya ajabu sana. Jana nilishindwa kuongea mbele ya mume wa Radhia, lakini ukweli ni kwamba Radhia hakufaidika peke yake kwa kuwa na yule kijana. Tumefaidika wote. Wao ndio waliotukutanisha sina rahisi, na wao ndio waliokurudisha kazini Siwema. Sasa chuki inatoka wapi? Au Radhia kutakiwa kupata ujauzito? Anauliza Mzee Makame huku akiwa anamtazama Siwema ambaye alishindwa kujibu na kubaki ameinamisha kichwa chake chini kwa aibu. Hebu msimfanye Radhia akawatenga, hakika mtajutia nafasi hii, alisema Mzee Makame ambaye mwisho akawaeleza juu ya safari yake ya kuelekea Mbogoland. Pia Radhia naye ataelekea huko kwenda kutambulishwa kwa wakwe zake. Baada hapo kuna mengine atafuata, alisema Mzee Makame. Alimalizia kwa tahadhari na katazo kubwa. Nikisikia mtu anamfanyia mwenzie uchoyo au chuki aina yoyote ile, basi huyo nitamtenga kwa mwanafamilia, alitahadharisha Mzee Makame akimaliza kuongea. Baada ya hapo Siwema akaomba kuongea kitu. Ukweli baba, naomba unisamehe sana. Nakiri kwamba Radhia hakuwahi kunikosea hata mara moja. Lakini nimetokea kumchukia bila sababu, na sio mimi tu, hata akina Mariam Na wapo hivyo hivyo, na sio kwamba chuki ni kwa Radhia peke yake, ila ni kwa watoto wote mama mdogo na mama mdogo mwenyewe. Akaeleza Siwema ambaye sauti yake ilionyesha majuto kutoka ndani ya moyo wake. Ndugu zake na mama yake wote wakawa wanasikiliza kwa umakini sana. Huku moyoni mwake anakubali kwamba Siwema anaongea ukweli kabisa, japo kwa upande wa Mama Mariam alikuwa anaombea aishi hapo hapo, lakini babake ambaye pia alikuwa anamsikiliza kwa umakini alitaka kusikia zaidi. Unadhani ni kwa nini wewe na wadogo zako mnawachukia wenzenu? Akauliza mzee Makame. Hapo Siwema akawatizama wadogo zake ambao pia walikuwa wanamtizama, kisha akamtizama mama yao ambaye pia alikuwa akimtizama kwa macho ya mashaka sana. Kabla hajamtizama Maradhi ambaye muda wote alikuwa ametulia tunasikiliza. Chanzo ni chuki ambayo tumerithi kutoka mama dhidi ya mama mdogo, alisema Siwema ambaye mpaka sasa hivi anaonekana kujutia kile alichokuwa anakifanya mpaka kumletea madhara makubwa sana, doa kubwa katika maisha yake. Mzee Makame anamtazama mke wake mkubwa ambaye sasa anaonekana kabisa kutaka kuanza kujitetea. Nadhani umesikia mke wangu. Na kabla sijamchumbia mama Radhia nilikuomba ruksa na pia ukakubali. Sasa sitaki kuona chuki aina yote dhidi yake. Isitoshe tumeshaishi miaka mingi sana. Haina haja kuendelea kugombana. Akasema mzee Makame kabla ya kufunga kikao na kuwaruhusu na familia wasogee mezani kwa ajili ya chakula. Naam. Twende kwa mtaalamu wetu wa kazi za kazi Idi Kiparago. Anajikongoja kwa kujichemea huku akiwa anaokota baskeli yake kwa tabu kweli kweli. Alikuwa anaikokota kutokana na maumivu ya mguu na kiuno. Alikatiza dukani kwa Sharifu ambako leo alikuta pamefunga mapema sana. Akajua wala hakuwa na sababu ya kujua ni kwa nini pamefunga mapema namna ile. Idi anavuka nyumba mbili tatu huku akiwa anaombea watu wasimuone na kumuuliza kwa nini alikuwa anachechemea, maana jibu lake lingekuwa gumu sana au pengine angeshindwa kulitoa maana halikupendeza masikioni mwa watu. Idi amesha sahau ujia babake usiku huu anaibukia kwenye nyumba yake, nyumba ambayo aliichora babake baada ya kuhamia Mchamba Wima, anakuta papo kimya. Idi anaegesha baskeli ambazani na kufuata mlango ambao anaufungua na kuingia ndani na kuwasha taa sebuleni na zile za nje. Jamani, twendeni ndani nadhani amesharudia. Idi anasikia sauti ya babake mzazi akisikika kutokea upande wa uani, yani nyuma ya nyumba yake, ikifuatiwa na vishindo vingi vya watu kadhaa hivi waliokuwa wanakuja upande wa mlango wa mbele wa nyumba ile na wakiongea na lile. Idi licha ya kukumbuka ujio wa baba yake ambaye alimjulisha toka mapema, lakini Idi anashangaa kidogo kama sio kushtuka, maana kuzani kama baba yake angeweza kuongozana na watu wengi kuja nyumbani kwake. Sekunde chache baadaye tayari walikuwa wako mlangoni. Hodi humu ndani, maana tumeshakuwa wageni tena. Ilisikika sauti ya mzee Kiparago mwenyewe. Idi ambaye hakufunga mlango wa mbele maana alikuwa anaingiza baskeli yake ndani. Akiwa ameshangaa anatizama mlangoni na akaanza kuwaona watu wakiwa wanaingia ndani wakimfuata baba yake. Nyuma babake kijana Idi anamuona mshenga wake aliyekuwa amefuatiwa na Ashura na mama yake Ashura pamoja na mama yake Idi, yani mke wa mzee Kiparago, wakiwa na Aziza na mume wake. Pamoja na hao pia alikuwa babake Ashura na wazee wengine wanne, wawili wa hapa hapa Michenzani na wawili wa kutoka Mchamba Wima, pia na watoto wawili wadogo waliokuwa wamepishana kwa mwaka mmoja kuzaliwa. Hao ni Hamisi na Rehema, ni watoto ambao mpaka sasa hivi watu wengi wanafahamu kwamba ni watu wa Idi na Ashura. Ujio ambao ulimshtua sana Idi, hakika alitegemea kumuona babake pekee na sio watu hao wote. Idi anapata wazo la kuwa pengine Ashura baada ya kuona kwamba amegundulika ujinga aliofanya wa kulala na mwanaume mwingine siku ya kwanza kutoka hospitali ndo amewabeba watu wote hawa kuja kuomba msamaha. Idi anaona kwamba kama ni hivyo basi Ashura anataka kumkosesha fedha nyingi sana. Hata asemeje hapa, siwezi kukubali kumsamehe kirahisi. Anaanza Idi kwa kumtizama Ashura kwa jicho kali wakati mtu Ashraf kama shikana bibi yake, yani mama yake na Ashura. Kitu ambacho huwezi amini, Idi alishasahau kama kuna kusalimiana. Maana mpaka wageni wanakaa wenyewe kwenye mkeka, sababu hapakuwa na makochi ya kutosha, Idi hakukumbuka kusalimia hata mara moja. Asalamu alaykum Idi. Alisalimia baba yao akina Ashura na kumzindua Idi kutoka kwenye mshangao. Alaykum salam. Lakini licha ya kuitika salamu ile wala hata hakujisumbua tena kusalimia zaidi. Akamtazama Ashura kwa macho makali sana. Bwana Idi, nimedokezewa kwamba ujio wetu jioni hii umekuwa ni wa kukushtukiza, ndio maana tukabakia wenyewe hapa kusubiria. Alisema mzee mmoja ambaye ni mshenga wa Ashura na Idi. Idi anaendelea kutulia kusubiri sehemu ifikie ili aoneshe kama sio mwepesi wa kutoa msamaha. Maana hata anapomuona Aziza ndo kwanza anapandwa na hasira kwa kile alichomfanyia asubuhi pale nyumbani kwake. Ni kawaida yetu kama kuna jambo limetokea basi waga tunaitana na kuliweka sawa kama tulivyokuja leo, alisema mshenga huku wote wakiwa kwa kimya wanamsikiliza. Mshenga naye akaendelea, leo nimepigiwa simu mapema sana baba mkwe wako Akanitaka tuje hapa kwako kwamba kuna jambo mkeo anataka kueleza. Alisema mshenga ambaye kiukweli hakupewa nafasi ya kumaliza kusema. Mzee, naomba uishie hapo hapo. Ili swala liweze kuishia hivi hivi. Namtaka kwanza mshenzi mwenzie aje hapa ndo tuanze kuongea, vinginevyo siwezi kumsamehe mtu hapa. Alisema Idi kwa sauti isiyokuwa na kificho cha hasira. Kila mmoja akamtazama mwenzie na jirani yake kwa macho ya mshangao kabla hawajamtazama Idi ambaye anaonekana amefura kwa hasira sana. Shavu lake la upande mmoja lilikuwa limevimba kiasi, mfano wa mtu alikuwa ameng'olewa jino. Idi, sidhani kama unafahamu tunachokiongelea hapa. Ni vyema kama ungesubiri kwanza ili ujue mkeo anataka aseme nini. Alisema yule mzee ambaye ni mshenga wao. Idi akasonya kidogo. Najua nataka kudanganya tu hapa. Hana lolote, nataka amlete huyo mshenzi mwenzie. Anasema tena Idi kwa sauti ile ya ukali. Wageni wengine walikuwa wametulia kimya wakimwachia mshenga mtulize Idi. Sikia Idi, jaribu kuheshimu watu waliopo hapa. Wao wamekuja kwa jambo lao. Kama ungelikuwa unamtaka huyu unamsema ungemuita mapema. Alisema mshenga kwa sauti ya ukali kidogo, na safari Idi akatulia kweli. Japo anaonekana kihema juu juu kwa hasira sana. Baadaye kisha Idi amekubali kusikiliza, ndipo mshenga alipoendelea. Haya mama, umesema na jambo lako la kutueleza na kumweleza mmeo mbele yetu, tunakusikiliza sasa. Alisema mshenga, na hapo Ashura akapewa nafasi. Kwa Ashura akamtazama mama yake kama vile alikuwa anaomba msaada, kisha akamtazama Idi ambaye ni mume wake anayeamini kwamba wamezaa watoto watatu, yani wakina Rehema na huyu mdogo Ashraf. Anamwona Idi anamkata jicho la hasira kweli kweli. Ashura anapiga moyo konde na kuanza kueleza. Kwanza samahani wazee wangu kwa haya nitakayoyaeleza hapa, lakini sikuwa na namna zaidi ya hapo. Idi alikuwa amejua kwamba Ashura yupo hapo kuomba msamaha kwa kile kilichokuwa kimetokea usiku wa kuamkia leo. Hakumpa Ashura nafasi ya kumaliza kuongea. Nasema hivi, kama ni swala la kuomba msamaha haliwezekani, yani mpaka huyo mshelati mwenzako hawepo hapa. Alisema Idi kwa sauti yenye hasira kali kwelikweli na kuzidi kuwashangaza watu. Na lile mshelati linamuumiza sana Ashura na watu wengine, hasa wale ndugu wa Ashura. Ashura anawaza kwamba yeye na baba watoto wake, yani Shabani, wanaitwa washelati mbele ya watoto. Hapo naye anainua uso wake na kumtazama Idi kwa macho makali. Sije kuomba msamaha, nimekuja kuchukua talaka yangu. Sauti ya Ashura inasikika masikioni mwa Idi na kumfanya Idi ashtuke na kuganda kama mtu aliyekuwa amepigwa na shoti ya umeme. Eti unasema nini? Yaani unataka talaka? Unaona mimi kwamba ni bwege? Kwa hiyo unataka nikuache ukaishi na huyo msharati mwenzio? Alisema Idi kwa sauti yenye hasira sana. Hapo watu wakamtizama kwa mshangao huku wakiwa wanaulizana maswali mafupi mafupi kwa sauti za minong'ono. Hebu subirini kwanza. Mbona kama mnatuchanganya kidogo? Alisema mshenga huku anamtizama Ashura ambaye tayari alishajawa na hasira kweli kweli. Ama hebu tueleze nini kimetokea mpaka udai talaka? Na kwamba hiki ndicho kilichotukusanya jioni ya leo hii? Akauliza mshenga, na hapo mama Ashura akadakia. Shida ni mmoja mzee wangu, bado hajamsikiliza anachotaka kusema. Alisema mama Ashura, na hapo kila mmoja mle ndani akawa amekubaliana na mama Ashura. Na hapo Ashura akapewa nafasi ya kuelezea alichokuwa amekusudia kuelezea, akianzia mwanzo kabisa, siku ambayo yeye na Shabani walienda pale darajani madukani, na Shabani kuwaeleza wenzake kwamba ana nia ya kumchumbia. Ghafla siku chache baadaye Idi akawaleta washenga nyumbani, na nilipojaribu kuwaeleza wazazi wangu tayari walikuwa wameshakubaliana kupitia urafiki wao. Ashura akaendelea kuelezea jinsi alivyokuwa ameenda kwa Shabani na kumueleza kwamba ni yeye Ashura ndiye ambaye alikuwa ameomba wazazi wake wamuozeshe kwake, kitu ambacho kilimuhuzunisha sana Shabani na kumfanya aondoke nchini. Mpaka Bweda akaona wazi anaelekea kuumbuliwa, maana alichokitegemea hakikuwa kile kilichokuwa kinatokea. Lakini wazazi wangu kweli, licha ya fitina yote hiyo aliyokuwa amefanya Idi na kunichenesha Shabani, nilipofika nyumbani kwake baada ya kufunga ndoa nilikuta vitu tofauti kabisa. Kwanza unyumba ulikuwa ni mara moja kwa mwezi, na pia inaweza kupita miezi hata mitatu hatujakutana, na tukikutana kwa kweli nashindwa kueleza kwa ajili ya heshima yake. Alisema Ashura, japo kila mmoja alielewa kwamba nini alikuwa anaongelea Ashura. Hakika Idi alitaka kuondoka pale alipokuwa amekaa, maana kumzuia Ashura singeweza kutokana na watu waliopo na yale maumivu ya kiroho aliyokuwa nayo. Afadhali hata Shani alinielewa na kudai talaka kimya kimya. Alisema Idi akijua fika kinachofuata mbele ni hatari zaidi ya mwanzo. Nilimaliza mwaka mzima bila ujauzito, huku nikiwa nimekutana mara 4 tu na mume wangu. Mwanzo nilizania na tatizo la kutokushika ujauzito, maana hata alikuwa ameanza kunisimanga kama alivyokuwa amefanya kwa wake zake wengine aliowaacha, mfano Radhia. Alisema Ashura kwa watoto akimsikiliza kwa umakini sana na mshangao wa kila hatua. Idi akatamani kumzuia kwa kumziba mdomo. Lakini nilipokutana na Shabani na kwa bahati mbaya tukaingiwa na ibilisi na kushiriki tendo, nikashika mimba ya kwanza. Alisema Ashura safari kwa sauti ya kupoa kidogo, akamtazamisha uso wake chini.
Hapo ikasikika miguno kutoka watu wengine, yani sio upande wa Ashura wa Idi. Sasa ilikuwa ni hatari, maana aliona wazi siri yake inaenda kufichuka muda mfupi ujao. Hebu subiri kwanza Ashura, maana kwamba mtoto wa kwanza sio wa mumeo? Akauliza Mshenga kwa sauti ya mshangao. Mapigo ya moyo ya Idi yalienda mbio, maana alijua jibu la Ashura ni zito kuliko swali alilokuwa ameulizwa. Kazi sana. Hapana, sio mtoto wa kwanza tu, ila watoto wote watatu ni wa Shabani, alisema Ashura. Hapo kafuatia mshangao wa wazi na sauti za miguno zilizokuwa zinasikika kwa sauti ya juu kabisa toka kwa watu wengine wasio ndugu wa Ashura ambao walikuwa wameshasimuliwa mkasa mzima. Unamaanisha nini Ashura? Una uhakika kwamba watoto sio wa Idi? Aliuliza Mshenga kwa sauti ya mshangao huku anamtizama Ashura kwa macho ya mshangao. Ndiyo, anajibu Ashura kwa anatazama chini. Hapo watu wote wanamtazama Idi na kuona kama atapinga maneno yale, lakini wanaona hakuwa na dalili yoyote ile ya kujibu ile hoja, yani kukubali au kukataa. Jambo hilo linaonekana kuwashtua sana baba na mama Idi. Mama Idi, mke wa mzee Kiparago, anamtazama mwanae Idi kwa macho yaliyokuwa yamejaa unyonge na huruma. Idi baba, hebu sema hapana. Mbona umekaa kimya mwanangu? Anasema mama Idi kwa sauti ya kukaribia kuangua kilio, lakini Idi hajibu chochote kile. Na sasa ni zamu yake kutazama sakafuni. Hapo mzee Kiparago aliingilia kati. Kwa nini sasa unamng'ang'ania mwanangu muda wote huo? Si ungeomba talaka yako mapema? Anauliza mzee Kiparago kwa sauti yenye mshangao na hasira huku anamtazama Ashura. Baba, toka mwanzo sikupenda kuolewa na Idi, lakini nadhani mnakumbuka shutuma alizokuwa amezijaza kwa wazazi wangu kwamba nafanya ufuska na Shabani, na kuongezea kwamba niolewe na yeye ili nisiendelee kufanya ufuska. Vipi kama ningeomba kuondoka? Si angetangaza kwamba nimeondoka ili nikafanya ufuska? Anaeleza Ashura kwa sauti ya upole sana. Hapo Maidi na akauliza la kwake. Sasa kwa nini uliacha mwanangu anawalea na kuwahudumia watoto ambao sio wa kwake, na wewe umekaa tu ili hali kwamba wewe ni mke wa mtu? Akauliza Mama Idi, na kila mmoja kama mtazama Ashura. Asa Ashura ni kama hali yake ilikuwa imeanza kubadilika na kuanza kutokwa na machozi kwa kujiona ni mkosefu. Hapana mama, watoto wamelelewa na mama yangu na huduma zote alikuwa anatoa baba yao. Muulize Idi kama aliwahi kununua kitu chochote kile kwa watoto. Zaidi alinihudumia mimi kama mke wake na sio watoto. Hata huyu mchanga kuanzia gharama za hospitali mpaka chakula ametoa baba watoto. Alisema Ashura, na watu wote wakamtazama Idi kuona kama anaweza kukataa au kukanusha maneno ya Ashura. Idi anakaa kimya, hali ambayo inawatia huzuni wazazi wake pamoja na ndugu waliokuwa wamekuja na wazazi wake. Mjomba, ina maana ulikuwa unafahamu haya yote? Anauliza mjomba kati ya wale wanaume wawili ambao walitokea mchamba wima. Hapana mjomba, sikuwa najua chochote kile, alijibu Idi kwa sauti ya chini ya kinyonge kweli kweli. Hapo mshenga kadakia, sasa kama ulikuwa hujui kwa nini hukuwa ukihudumia watoto wala hata kuwalea watoto wako? Aliuliza mshenga, na hapo mama mtu akadakia, alafu inawezekana vipi, mbona aingia akilini? Unakaa na mwanamke miaka yote hiyo hukutana naye kimwili, una tatizo gani? Kwa nini sema baba mna shida? Anauliza mama yake Idi kwa sauti yenye dalili ya kilio. Dada yake Ashura pia hakuwa nyuma, akaongeza la kwake. Achana na kuhudumia watoto, pia alikuwa anamwacha mke wake anakaa kwangu miezi hata mitatu bila hata kuja kumuulizia hali yake. Hata kumpigia simu aliona kazi, alikuwa yuko busy anamtafuta Radhia. Alisema Aziza na kuwafanya watu kumtazama Idi kwa mshangao, huku Idi mwenyewe akanashtuka na kumtazama Aziza kwa macho ya kumkataza kuongea. Radhia yupi jamani? Au huyu binti wa mzee Makame aliyechumbiwa na balozi wa Mbogoland? Aliuliza mmoja kati ya wale waliokuwa wametokea hapa Michenzani. Huyo huyo, alijibu Ashura. Hapoongeza kuona wazi masikitiko kutoka kwa wanaume na wanawake waliokuwepo eneo hilo. Sasa unamtafuta wa nini wakati mke wako wa ndani anakushinda? Akauliza yule kwa amejiita mjomba, kwa anaonekana kusikitishwa sana tabia za Idi. Jamani, mjadala usio mrefu, ili swala liishie hapa hapa, alisema mshenga, na watu wakawa wametulia wakiwa wanamsikiliza. Hakuna namna, Idi anatakiwa kutoa talaka na asioe tena mpaka atakapopata tiba ya tatizo lake, alisema tena mshenga. Mshenga kuishia hapo. Japo Radhia naye alimkosea Idi, lakini Idi ndiye mkosefu zaidi. Amewakosea wake zake na pia amemkosea mke wake na amenikosea na mimi kama mshenga. Kila mmoja alikuwa kimya na tafakari maneno ya mshenga. Kama kuna pingamizi juu ya hilo, naomba msituite hapa. Twendeni msikitini, maana hapo ndo sehemu sahihi ya kuliweka sawa. Cha msingi naomba busara zitumike, binti wa watu asiendelee kuwa katika kifungo hiki cha ndoa na kuendelea kuzini nje ya ndoa, alisema mshenga akimalizia kuongea la kwake. Ilimuuma sana Idi, ambaye kiukweli ni kama alikuwa amezinduka kutoka usingizini, maana kila kilichokuwa kinaongelewa pale ilikuwa ni ukweli mtupu.
Japo mwanzo alijiona yupo sahihi kwa sababu hakuwahi kumsikia mke wake Ashura au Radhia wakilalamika kuhusu tendo la ndoa. Badala yake alimuona Shani kwamba ni mwanamke asiyekuwa na aibu kwa kudai haki yake ya kitandani. Idi sasa ndo akamegundua kwamba hakumtendea haki Radhia kwa kumfukuza nyumbani kwake akimpatia talaka kwa masimango yale ya juu sana, na kwamba ilibidi ajue udhaifu wake mapema ili aweze kupata tiba na pengine kupata mtoto wake mwenyewe, maana hata Radhia tayari sasa alikuwa ni mjamzito. Idi ambaye sasa alikuwa na kitu cha kumweleza Radhia ili kumwomba msamaha, huku akijua fika kwamba isingewezekanika kutokana na kile alichokuwa amekiona usiku wa leo. Ukiachilia kumwona Radhia akiwa amekasirika, ila pia ndiye kama amembomoa teke la mdomo. Idi akawatizama watu waliomo mle ndani kwa awamu kabla ya kuanza kuongea. Kwanza niombe radhi kwa wote mliopo hapa. Pia naomba mfahamu kwamba sikuwahi kujua kama nina tatizo lolote la kiafya. Niliona nipo sawa, hata ile kutoweza kushiriki tendo niliona kwamba ni ya kawaida tu. Alisema Idi kwa sauti ya upole yenye majuto ya wazi kabisa. Watu wakatega masikio yao wakimsikiliza kijana aliyewahi kuoa wanawake watatu. Hakika mke wangu angenieleza kama nina utofauti na wanaume wengine, nadhani nisingefikia hapa, japo ingelikuwa ni vigumu kuelewa. Alieleza Idi ambaye alionekana tofauti kidogo. Nakubali kumpa talaka mke wangu na sitoa tena mpaka nipate tiba tatizo lililonalo. Alisema Idi kabla ya kuanza kuandika talaka na kumpatia mke wake mbele ya mshangao wa wazazi wao. Miezi mitatu baadaye, ikiwa tayari Radhia amesharudi kutoka nchini Mbogoland ambako alitambulishwa kwa wazazi wa Edgar pamoja na ndugu na jamaa na marafiki, Radhia anakutana na wifi yake yani Doreen, dada wa Edgar. Pia alikutana na Deus pamoja na mke wake Dr. Monica. Wote walimpokea Radhia wakiwa wanamkaribisha majumbani mwao. Mialiko iliambatana na afra kubwa zenye waalikwa wengi wakiwemo viongozi na watu maarufu. Katika matukio makubwa aliyokuwa amempendezesha Radhia ni kupakwa unga wa dhahabu wakati anaingia nyumbani kwa wakwe zake. Hakika ni matukio mengi yaliyochukuliwa na kutunzwa katika video na picha nyingi sana zilizokuwa zimewekwa mtandaoni na kutazamwa na watu wengi sana. Baada ya kurudi kisiwani Unguja akiwa mwenye furaha isiyokuwa na kifani chake, barua ya posa ikaletwa nyumbani kwa kina Radhia na ndoa ya kwanza ikapita, ikifanyika kwenye viwanja vya Ikulu kama ilivyoahidiwa na kuhudhuriwa na viongozi pamoja na watu maarufu sana. Hasa ikiwa ni miezi mitatu mbele, palikuwa na tukio kubwa la harusi hiyo kusherehekewa baada ya ndoa ya kimila kufungwa nchini Mbogalande. Harusi ambayo baadhi ya matukio yake yalirushwa moja kwa moja katika vituo 72 ndani ya nchi 12 za Afrika. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo tukio la sherehe za harusi ya kimila ya Edgar na Radhia ilirushwa moja kwa moja na vituo vile vya televisheni na kutazamwa na watu wengi sana. Kisiwani Unguja watu walisimamisha shughuli zao kama walivyokuwa wameonekanika majumbani au madukani huko mitaani katikati ya mji wakishuhudia sherehe kubwa ya harusi iliyokutanisha viongozi wengi sana. Mmoja kati ya watu waliokuwa wameshuhudia sherehe hiyo ni kijana Idi ambaye kiukweli alikuwa amekaa kiunyonge sana sebuleni kwake, anatazama TV huku macho yake yakilengwa na machozi anapomtizama Radhia ambaye sasa usingeweza kuamini kwamba ndio yule ambaye alikuwa akitembea kwa mguu kutoka Jang'ombe mpaka Forodhani, maana alikuwa Mwarabu kabisa kwa wakati huo. Kwa upande wa Ashura na Shabani hapakuwa na kusubiri. Siku moja tu baada ya Ashura kupewa talaka, wazazi wake walipokea barua ya uchumba kutoka kwa Shabani. Siku chache baadaye ndoa ikafungwa. Wote wakaishi pamoja na watoto wao watatu. Safari hii waliamua kwenda kuishi Kigamboni, Dar es Salaam. Walishasahau kuhusu fitina na hujuma walizofanywa na Idi. Sasa walikuwa wanaishi kama wanafamilia, huku wakipanga kuficha watoto wao kile kilichotokea. Walifurahia maisha yao pamoja. Kijana Idi kwa sana huhudhuria tiba kwa dokta mmoja wa dawa za asili ambaye anapambana kuona Idi anarudisha wanaume wake. Idi anajilaumu kwa kuto kukubali mapema kwamba yeye ndiye mwenye shida na sio wake zake. Idi ambaye sasa anagundua kitu ambacho kilimkimbiza Ashura na Shani, kitu ambacho Radhia alienda kukipata kwa mwanaume mwingine. Sasa Idi alipanga kwamba akipona aoe tena wake watatu ili aweze kufaidi kitumbua. Miezi mitatu baada ya harusi ya Edgar na Radhia, ilimkuta Siwema akiwa anachumbiwa na mwanaume mwingine baada ya kuachana na Saidi. Ikiwa ni maamuzi mapya ya Siwema, aliamua kubadilika na kuishi kwa kufuata maadili. Sasa Siwema alikuwa ameacha chuki dhidi ya mdogo wake Radhia, yani, na kuishi naye vizuri sana, akizingatia kwamba Radhia hakuwa na ubaya wote dhidi yake. Maana mtoto wake Khadija alikuwa anaishi nyumbani kwa Radhia. Ni kutokana na Khadija kuwa alikuwa analilia kuondoka na Edgar mara kwa mara anapokuwa anakuja kuwatembelea. Mume wa zamani wa Siwema bado yupo nje ya nchi, lakini kakake Siwema amesharudi na anasimamia miradi ya familia akisaidiwa na kina Mariam iliyoanzisha na baba yao yaani Mzee Makame.
Wakati tayari Mariam na Zuhura walikuwa wameshapata wachumba ambao walikuwa ni walinzi wa Edgar, na tayari walikuwa katika mipango ya ndoa. Nao pia hawakuwa na kinyongo wala chuki dhidi ya Radhia. Edgar na Radhia ambao walitarajia kupata mtoto hivi karibuni bado wapo Zanzibar, ambako Edgar anawakilisha nchi yake kama balozi. Wanaishi kwa furaha huku anasubiri mke wake aende akajifungue Mbogoland, kisha aende akasomee usimamizi na uongozi wa kampuni kwa ajili ya kujiandaa kuwa msimamizi wa miradi yao. Wakati huo pia alikuwa anakaa nyumba moja na Zahara, huku Muhsin akiwa anaishi kwa Dorin nchini Mbogoland. Alikuwa ametafutiwa shule, lengo lilikuwa ni kusoma huku anaendelea kujifunza mpira wa kikapu. Kwa kifupi wanaishi maisha mazuri yenye furaha. Katika vitu ambavyo Radhi anapenda kulambwa asali aisee. Na ukizingatia alishaambiwa kwamba asali haitiwi kidole, inalambwa kwa ulimi. Mpaka hapo msikilizaji, tunafika mwisho wa hadithi hii ambayo imechukua muda kidogo kumalizika kama nilivyokuambia. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa hadithi yetu. Tuende kwenye hadithi nyingine zitakazokuwa zimekujia hapa hapa Simulizi Mix, na pia kutoka kwa mtaalamu Edgar Mbogo Mbogo Edgar. Kwa maoni na ushauri basi wasiliana na sisi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tupo pamoja katika simulizi nyingine zijazo kutoka hapa Simulizi Mix. Mpaka wakati ujao, bye bye na kwaheri.